Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Whozu pamoja na Wema Sepetu. Whozu pamoja na Wema Sepetu, mapenzi yao bwana yanazidi kung'ara kwelikweli hawa watu, na kuachana inawezekana siwe leo kwa sababu ni watu ambao wanaonyesha wanapendana sana. Wema Sepetu pamoja na Whozu ni watu ambao wanaonekana wanapendana sana. Kuna mavideo mbalimbali ambayo hapa naona bwana anakuwa anapostiwa kila siku ya Whozu pamoja na Wema Sepetu wakijaribu kuoneshana mahaba mazito wao binafsi. Unaona bwana wakijaribu kuoneshana mahaba mazito, na tukumbuke tu kwamba hawa wote kidogo Whozu alikuwa na changamoto ya mapenzi Tunda aliweza kumwacha na nini, kwa hiyo baadaye akampata Wema Sepetu. Kwa hiyo nadhani watatulia zaidi, na Wema Sepetu pia tunafahamu kidogo anakuaga na watu wanamuumiza umiza, kwa hiyo Whozu kuwa naye inawezekana wakapendana zaidi na wakadumu katika mahusiano yao, au sio? Whozu bwana, hapa kuna video ambayo imeweza kupostiwa Whozu akiwa na Wema Sepetu akiwa anajichumchum na nini, sema watu ndo hivyo wanamwambia kwamba Wema Sepetu bwana, inabidi utulie sasa, haya mambo ya kujichumchumu na nini ndo aliyosababishaga kipindi kile mpaka ukaingia katika gumzo mitandaoni, ukashtakiwa na nini, unajua zile kwamba bwana una posti vitu ambavyo havina maadili mitandaoni. Kipindi kile uko na future husband yule PSK. Kuna video moja hivi ambayo aliweza kuiposti akinyonyana ndimi na PSK, kitu ambacho Wema Sepetu kiukweli kuweza kuchafua image yake, lakini bado inaonekana hakomi. Ni vitu ambavyo anavipenda akifanya na mwanaume wake basi anatamani aposti. Sasa na Kelly anakuambia kwamba Wema Sepetu bwana, ingelikuwa inaruhusiwa hata connection ikuwa inapostiwa basi angelikuwa labda hata anaposti, kwa sababu ni mtu ambaye anaanika kila kitu chake ambacho kinaendelea nyumbani kwake kimapenzi. Sasa hapa huyu akaja kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa. By the way ziko video mbili. Kuna nyingine tena hapa alikuwa akimuimbia Whozu alikuwa akimuimbia Wema Sepetu kikomedy comedy fulani hivi akimchekesha chekesha na nini, unajua zile, ili mradi furaha tu, ili mradi siku inaenda wanafurahi kwa pamoja. Hebu nadhani tuangalie jamani hizo video zote mbili.
Mwah. Mwah. Love you. Mwah. Sio.
Kuna nyimbo nimesikia kwenye redio leo. Para pa para pa para para pa.
Nyimbo gani hiyo?
Sijui pere pe pere pe pere pere mama ti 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 afu tindi alitaka kunichukulia poa. Mimi mwenyewe ni mtoto wa tamu, mara wewe unapenda nitakuoa. Niona Yesu mama alitaka kunichukulia poa. Nani? Ni mtoto wa tamu, wewe unapenda nitakuoa. Sasa niona boya mimi kuna kutata. Ai para pa pa.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba mmesikia mabusu yanavolia nyie, natamani hapa mwenzenu mapenzi basi tu. Haya bwana, so hapa anasema kwamba jamani, mmesikia mabusu yanavolia, natamani kweli kweli hapa mwenzenu mapenzi. Mwingine pia akaja akasema kwani ahadi yanalia hivyo yanakuwa wanakuwa wamefanyaje? Haya bwana, kwamba eti mpaka mabusu analia hivyo wanakuwa wamefanyaje? Na maana si anafanya tu kawaida jamani, au kuna kufanyaje tena? Mwingine pia akaja akasema kwamba jamani, hadi raha nawapenda kwelikweli hii couple no matter what. Pia akaja akaweka emoji ya love, akaweka emoji ya moto. Manake ni anawapenda kwelikweli hawa watu, hana hata cha kusema tofauti na kuweka emoji ya love. Hapa mwingine pia akaja akaweka emoji ya love na kucheka. Mwingine pia akaja akaweka emoji ya love na kucheka pia. Okay. So watu hapo wanafurahia kwa huyu ambaye amepost alafu na kusema kwamba mabusu jamani, nimesikia anavolia. Huyu akaja akasema kwamba Whozu jamani karudi kwenye comedy. Huyu ndo Whozu sasa tuliokuwa tunamjua sie. Kwa sasa kwamba Whozu na Tundu Lissu, kwamba Whozu na Tundu Lissu au Tundu Lissu, anasema ni mapacha, kwani kila nikimuona naona tu bandali. Mwingine pia akaja akasema kwamba Ba Manunu, mimi nataka kujua Manunu kaanza shule au bado? Eti Whozu anamuita Baba Manunu, Baba Manunu, Baba Manunu wo, na nili, Baba Manunu, Manunu ameanza shule au bado?
Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nachojua toka kwa Whozu ni comedy tu, hivyo vingine anaforce tu. Mwingine pia akaja akasema ila jamani mfupi jamani. Mwingine pia akaja akasema alafu kalivyo kafupi sasa jamani. Huyu akaja akasema kwamba kawa kama babu hapo. Huyu akaja akasema zero kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, Whozu jamani ni mfupi. Ni mfupi lakini mbona akisimama na Wema Sepetu, Wema ni mrefu lakini Whozu aonekane labda ni kafupi sana, no. Ni mtoto wa kawaida. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, ila hiki kichwa jamani. Kwa sababu kwamba ila nyie ukipata mume mwenye kichwa kama hiki usiponenepa una shida sehemu. So hapa nadhani anatamani kweli kweli mwanaume mwenye vitukotuko fulani. Mwanaume mwenye vitukotuko fulani. Mwingine pia akaja akasema kwamba ukideti na huyo mtu una miss tu kila muda akifa. Mwingine pia akaja akasema kwamba nilijua tu Mchaga lazima ataje Yesu wangu. Kwa sababu kwamba toka lini kina Oscar wakawa na akili. Akaja akasema kwamba made in Arusha hiyo. Mwingine pia akaja akasema bado hujasema na utasema tu. Pia akaja akasema Allah. Wewe mwingine pia akaja akasema Wema Sepetu unenepa tu my dear, kwa sababu raha unapewa kweli kweli. Na watu wanasema ili mwili uweze kuja, ili mwili uweze kurudi na nini, lazima upate raha tofauti na kula. Unaona bwana, kwa sababu mtu mwingine unaweza ukakuta anakula nini fresh fresh, lakini ndo hivyo anenepi. Kumbe bwana na msongo wa mawazo ambao unanyonya mwili wake. Ana msongo wa mawazo, ana matatizo fulani. So yeah, huyu mwingine pia akaja akasema kwamba walai, nimeangalia zaidi ya mara 10 hiyo video. Mwingine pia akaja akasema kwamba my first experience happens to be a failure, but I never give up cause I knew it was going to work out for me. Try continuously. Okay, haya ni matangazo. Mwingine pia akaja akasema kwamba wamekutana wote, kwa emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema hiki kichwa ni kibovu sana. Kwa sababu kwamba kichwa cha habari ya swa, kwa sababu kwamba ananikumbusha enzi zake kabla hajatoa ngoma, alikuwa mpuzi sana. Pia akaja akasema namkubali sana huyu dogo Whozu. Pia akaja akasema kwamba saa hiyo, kwamba saa huyo ndo mume wako. Mwingine pia akaja akasema nawaza tu hilo shati jamani. Pia akaja akasema ila hiyo Yesu wangu. Mwingine pia akaja akasema kwamba Wema, vuruga mtu mama, vuruga. So hapo anamwambia Wema Sepetu avuruge kweli kweli, kwa sababu wanamuona kama Whozu mapenzi yamempagawisha ya Wema Sepetu. So ndio hivyo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.